Moshi hufuka kabla ya moto kuwaka, na kwa mashabiki wa Simba, moto huu huitwa Simba Day. Tarehe 10 mwezi wa 9 2025 ndo siku ya tamasha hili litakapoenda kufanyika. Tmedia tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka, kwani hapa ni nyumbani, na hii ni simulizi au historia ya tamasha hili la Simba Day. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Karibu ujue kwa kina kuhusu tamasha kubwa zaidi la soka Afrika Mashariki, Simba Day, tukio linalosherehekea historia, umoja na nguvu ya klabu ya Simba. Simba Day ni nini? Simba Day ni tamasha maalum linalofanyika kila mwaka mnamo tarehe 8 Agosti, ambapo klabu ya Simba Sports Club hutambulisha kikosi chake kipya, wachezaji wapya, benchi la ufundi, jezi rasmi na mipango ya msimu ujao. Ni siku ya kihistoria, burudani na kujivunia rangi nyekundu na nyeupe, yani alama ya Simba Sports Club. Si mechi tu, bali ni hisia. Tamasha hili huambatana na hisia kali za mapenzi kwa klabu. Mashabiki hujaza uwanja wa Benjamin Mkapa hadi kufurika. Ni tamasha, ni tamaduni, ni Simba. Simba Day huunganisha muziki, burudani, michezo na historia ya klabu kwa kuwaleta wasanii wakubwa wa Bongo Flava, maonyesho ya vikundi vya ngoma, gwaride na hotuba zenye msisimko. Na haya ndo mambo makuu yanayofanyika siku ya Simba Day. Utambulisho wa kikosi. Wachezaji wapya na wa zamani huingia uwanjani mmoja baada ya mwingine, wakiwa na jezi mpya, wakisindikizwa na shangwe kali kutoka kwa mashabiki wao. Mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Simba hushindana na timu kubwa kutoka Afrika au nje ya bara. Mchezo huu hutumika kuonyesha maandalizi ya msimu mpya na kuvutia mashabiki. Uzinduzi wa jezi mpya. Jezi mpya za msimu mpya hutambulishwa rasmi na mashabiki hupata fursa ya kununua kwa mara ya kwanza. Burudani ya muziki na sanaa. Wasanii kama Diamond Platnumz, Harmonize, Marioo na wengine huperusha burudani kabambe jukwaani, mara nyingi hata kabla ya mechi. Hotuba za viongozi. Viongozi wa Simba, wadhamini na mara nyingine wageni waalikwa kutoka CAF na FIFA au serikali huzungumza na mashabiki kuhusu mafanikio na dira ya klabu kutokana na hotuba hizo za viongozi. Na hili ndo lengo la Simba Day. Simba Day kwani imelenga kuimarisha uhusiano kati ya timu na mashabiki, kukuza taswira ya Simba kitaifa na kimataifa, kuonyesha ukubwa na hadhi ya klabu na kuwasiliana na wadhamini na kutangaza bidhaa mpya. Simba Day si siku ya kawaida, bali ni ibada ya mpira. Ni wakati wa kuonyesha nguvu ya wekundu wa Msimbazi, kuhamasisha msimu mpya kwa kishindo na kuweka historia mpya kila mwaka. Hili ni tamasha la damu, mapenzi na ushindi. Kama ukihitaji pia tamasha la Yanga Day au makala ya kulinganisha matamasha haya mawili, basi endelea kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike, kwani hapa ni nyumbani. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Mashabiki wa Simba, mkawe tayari kwa siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 9 kujaza uwanja pamoja na kuwakaribisha wachezaji wapya katika kikosi chenu kipya, kwani mmepitia mateso ya misimu minne iliyopita. Basi mkaende kujifuta machozi kupitia tamasha hilo lililojenga taswira na ubora wa hali ya juu.